Kwa kweli nakula vizuri, nafurahi. Japo hela hawajaniruhusu kuzitumia, lakini wamenipa ruksa ya kukopa. Sasa pale wameniambia nisiwe na haraka. Gari nitapata, nyumba nitapata. Ila sasa hivi nitulie kwanza. Sasa nikamwambia nitakula kula nini? Maana nishatrendisha kwamba napata hela. Wakasema we kopa kopa tu, usijali ukija tu unawapa.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Kuna mama hapa amekaa mbele yako, ni mama ambaye amewahi kujiunga chama fulani kwa sababu ya kutafuta utajiri. Yupo hapa kutuelezea mawili matatu juu ya chama hicho na kwa level gani sasa hivi amefikia. Mama, habari ya leo?
Salama.
Vipi hali yako?
Namshukuru Mungu.
Bwana, hongera kwa maisha bwana. Naona saa hizi unasema maisha safi.
Si unaona nang'aa sasa hivi kidogo.
Okay. Mama, upo kwenye chama. Kwanza watambulishe watu, upo kwenye chama gani?
Niko kwenye chama cha Freemason, cha Kifrimasoni.
Chama kinachokupa utajiri. Okay. Watu wengine kuna watu ambao bado wanakuona kwa mara ya kwanza, wangependa kujua nini hasa, kuna ugumu gani kwenye hicho chama? Mbona watu wanashindwaga kwenda kuchukua hela? Kwa nini watu wapate utajiri? Wengine wanasemaga hatujapata utajiri, tumeishia njiani. Kuna nini kikubwa?
Kigumu ni masharti. Masharti ndo magumu.
Hebu waelezee kidogo watu wajue.
Kule unategemea na masharti, unaweza ukapewa kama hivi mimi nilivyopewa masharti ya kulala na majoka. Labda utoe mtoto wako kafara, na ndo kitu watu wanachoogopa. Lakini ukiingia kule mbona safi tu.
Mambo mengi yanakuja kwa.
Yanakuja vizuri tu, hayana shida.
Kuna mtu anaweza kaenda kule akakata tamaa akaishia njiani.
Hata mimi ningekuwa na moyo mdogo ningekata tamaa.
Masharti gani makubwa yanayotokea alafu hata wewe mwenyewe unatamani hapa bora niachane na haya mambo?
Sasa kwa mfano unaweza ukaambiwa ukatoe kafara ya damu. Unaweza ukaambiwa kama hivyo utoe majoka hayo ulale nayo ndani, au unaambiwa umtoe mtoto wako. Huoni kwamba ni masharti magumu?
Kuna magumu gani wewe uliyapitia kipindi kile umejiunga mpaka unatamani kwamba hapa sasa hivi hapana naje?
Yani nilipitia gumu ambalo nililopitia ni ile la kukaa na majoka ndani. Lakini swala la kutoa kafara sio ugumu sana. Lakini la kulala na majoka, alafu mbaya zaidi lile la kuambiwa kwamba nimtoe mwanangu Hasani, hilo ndo lilikuwa linaniumiza sana kichwa.
Kwa mara ya kwanza unaenda kulala na majoka, nini kilikuwa kwanza kinakujia kichwani ndio unayaona haya hapa yamefika?
Yaani kwanza nilikuwa najisikia vibaya mpaka nilikuwa najutia kwa nini nimeingia kwenye hichi chama. Kwa sababu unajua hamna kitu, yani unalala na joka. Kwanza mara ya kwanza lile joka lilivyokuja nikalala nalo lile moja lile kubwa. Ese nilipata shida sana.
Umelala nalo kitanda kimoja.
Kimoja.
Ulikuwa unaweza hata kujigeuza
Kwanza usingizi unaupata wapi? Maki yale macho yanavyomulika ndani.
ndani.
Yaani macho yake yanamulika kama tochi. Alafu kitu umelala nacho kitandani, alafu kinamulika kama tochi. Alafu huna masikilizano naye. Hata useme labda sogea hivi au shuka chini, limeganda limeganda.
Joka la Freemason.
Alafu bonge la joka. Maana likipanda tu kitandani hadi kitanda kinatikisika.
Okay, hiyo ilikuwa mwanzo mwanzo. Hey, endelea.
Hapo ndo nilipoona ugumu, nilipoona kweli hichi chama sasa nakiacha.
Mwanzo ilivyokuwa linakumeza kwanza, ilikuwa inakuwaje kwaje mtiti wake kwenye kukumeza? Unaposema ilikuwa linakumeza linaishia shingoni.
Ndio maana nasema Mungu ameumba mchana na usiku. Usiku lazima ulale tu. Kwa hiyo pale ninapopitiwa na kausingizi kidogo tu, nashangaa miguu yangu yote iko midomoni mwa huyu nyoka.
Anakulamba.
Kuna siku yani kaingiza kabisa mdomo mpaka hapa kwenye kiuno. Ndo nashtuka sasa. Ndo akanitapika. Yani ulishaona kitu kinatapikwa. Yani kama yai, mtu anatapika yai pu. Ndo akanitapika huko nikajikuta niko ukutani.
Kurusha. Na kwa hivyo ilivyokuwa inatokea, labda hilo joka linafanya hivyo, wewe ulikuwa upigani pigani kidogo labda kulizuia?
Hivi wewe joka lililoko ndani sio la mchezo. Sio dogo unavyolifikiria wewe, usizani ni kinyoka. Ni joka kweli kweli.
Wewe unatulia tu kweli mpaka linakuwa linakumeza nafanya hivyo, unatulia, hupigani hata ile kupiga piga miguu basi.
Sasa unapigaje? Maana lile lina kama linakunasa, linakubana. Na ndio maana kama siku ilivyonimeza, yani nilipata maumivu makali sana miguuni.
Pigane nalo. Kwa sababu ya nini?
Si lilinibana.
Lakini unasemaje kwa sasa tangu ulipoanza kuvumilia mpaka sasa?
Sasa hivi naona manufaa. Maana hivi sasa hivi kwa kweli nakula vizuri. Nafurahi. Japo hela hawajaniruhusu kuzitumia, lakini wamenipa ruksa ya kukopa. Kwa hiyo mimi mwendo wa kukopa tu. Bwana nipe kiasi fulani, mimi na dili langu. Alafu cha ajabu sasa watu wametokea kuniamini.
Yaani sasa hivi unakula vizuri, unafurahia vizuri maisha, lakini hela hujaweza kuzitumia za ndani.
Nakopa.
Kwa nini unakuwa na uhakika kukopa?
Sina hela zinakuja siku sio nyingi.
Ila bado hujapewa.
Bado sijapewa.
Hii ni hatari. Ikitokea tena zile hela ulisema mwanzo zilikuwa zinapotea tu, zinayeyuka. Ikitokea tena ikawa hivyo.
Sidhani kwa sasa hivi, kwa sasa hivi uhakika. Maana nimehakikishiwa na mkubwa wangu. Maana hata mimi nilimwambia nakopa hela sababu sasa hivi sina hela. Akaniambia wewe kopa tu hata usijali. Uhakika kumiliki pesa zako mwenyewe unazo, utakuja kuwalipa. Kwa mtu anakuja ananiamini, naomba 20,000, naomba 30,000, ananipa. Kiroho, yani kiroho safi tu.
Na hizo pesa wewe unazifanyia nini kwa sasa?
Sasa hivi kwa kweli nashibisha tumbo langu.
Unakula kwanza kurudisha
Kurudisha afya. Sasa unaona hata sasa hivi ni angalau kidogo.
Yale majoka vipi? Bado yapo.
Sasa majoka yanaenda wapi? Yanapakwenda ndio yapo ndani bado, yanazidi kuenjoy tu.
Yanatapika pesa. Na vile alivyokuwa anakusumbua na lala nayo kitandani sasa hivi.
Ndio kama hivyo kunisumbua, yani hakuna pesa ya kuipata kiulaini ulaini, bado yananisumbua hivyo hivyo. Lakini bado nayahendo.
Unayahendo kwa kuyafanyia nini hasa?
Sasa hivi nayapa vitu vyao, vitu vyake anavyotaka kula, kwa mfano kama nyama, kafara za damu wanakula sasa hivi nao wanaenjoy. Maana siwezi kula nyama afu wao wakakaa hivi hivi, hapana, nao nawapa chakula chao.
Kumbe ndio unachofanya hivyo. Kuna chakula gani wao ambacho wao wanakula?
Leo wanaweza wakakwambia kwamba ya leo wanaweza ukawapa labda damu, wakanywa, wakatulia, labda kesho nyama, wakala, wakatulia.
Damu naipata wapi wewe?
Sinaenda kutoa kafara. Kesho natakiwa nikatoe kafara. Kesho si Jumanne, nitakuwa nitoe kafara niwaandalie chakula chao.
Hey, roho ngumu hiyo mama.
Yaani hata naona tu simple mbona.
Okay, unamwambiaje mtu ambaye anajiunga alafu anakata tamaa? Nini kinahitajika ukitaka kujiunga ufanikiwe kwenye hicho chama?
Yaani usikate tamaa na hakuna pesa ya taratibu yani ya kuipata kiulaini ulaini. Hata wanaomiliki mabilioni ya hela madola nao wamepambana, hawajakata tamaa. Unachotakiwa unatakiwa usikate tamaa.
Okay, hili neno usikate tamaa nalisikiaga mara nyingi sana. Kumbe usikate tamaa linakuwa na maana kwenye hayo mambo yenu.
Yaani ni herufi chache lakini lina maana kubwa. Yaani usikate tamaa. Don't give up.
Don't give up kwenye kufanya kazi zako, kufanya kulima, kufanya nini au don't give up kwenye nini?
Don't give up kwenye Freemason.
Ina maana haya maneno tunayasikiaga yanatumika sana, wengine mpaka ma-t-shirt yameandikwa don't give up. Yanakuwaga yanamaanisha ni kwa sababu ya chama.
Wengine wanafanya hivyo kutokana na chama. Unajua hapa mjini kila mtu ana heka heka zake. Ukichunguza maisha ya mtu hapa mjini unaweza ukakuta historia hata niliyoipitia mimi ni ndogo.
Kwamba kuna watu wanapitia mambo magumu kuliko hayo unayopitia wewe.
Sababu unaweza ukapewa masharti ulale na mamako mzazi.
Inatokea hiyo?
Ipo. Mbona kitu cha kawaida tena hilo, mbona sharti dogo sana. Hata mimi ningeambiwa nilale na babangu nalala, si bora hilo kuliko kulala na joka.
Mama, unatushangaza unaposema hayo masharti watu. Ni nani anayetoaga masharti makubwa kama hayo?
Sasa mbona kuna msanii mmoja mkubwa hapa analala na mama yake?
Tanzania.
Tanzania hii, na ni mkubwa. Sasa mbona kapewa masharti madogo? Kapewa tu masharti mawili, asilale, alale na mama yake na asioe.
We, inawezekana hiyo kweli?
Kila mtu na bahati yake.
Nanaga asilimia kubwa, naweza nikasema asilimia hata 40 ya wasanii Tanzania hawaoi. Najua labda kwa sababu tu ya ujana nini. Kumbe kuna vitu vingi, kuna masharti mengi watu wanapewa.
Wanaambiwa wasioe kutokana na unaweza kuoa mwanamke akazitoa siri za ndani.
Wengine ndo kama hivyo unavyosema mama mzazi.
Mama mzazi, mama anajua tu mwanangu ndo hivyo. Maana nikwambie mke na mama mzazi. Mama mzazi anaweza akamfichia mtoto wake siri, lakini mke hawezi kumfichia mume wake siri. Lazima tu atakana wenzake atawaambia.
Hivi ni kwa nini? Kwa nini mke huwa anashindwa?
Sasa sisi tumeumbiwa moyo ambao ni dhaifu.
Kama moyo ni dhaifu, kwa nini mama naye asiwe na moyo dhaifu? Kwa sababu naye si ana mume.
Yeye hawezi kutoa siri ya nani ya mtoto wake, ila ya mume wake anaweza kutoa.
Huwa inakuwa kwa nini kama ni moyo dhaifu ule ule mmoja?
Yaani hapo kwa kweli sijajua ni nini, lakini mimi ninavyojua mama kama mama kumtolea mtoto wake siri sio rahisi. Anaweza akafa na siri ya mtoto wake, lakini akashindwa kufa na siri ya mume wake. Akamuita shoga yake akamwambia, bwana leo yule mwanaume nimeona hivi na hivi na hivi. Lakini hawezi kumuita shoga yake akamwambia kwamba nimemwona mtoto wangu labda hivi na hivi, hawezi.
Wanaficha sana siri.
Wanaficha, wazazi wanaficha sana siri, na ndio maana kule wanatoa masharti hayo kwamba kama unataka kuishi na mke basi ishi na mamako mzazi, lala na mamako mzazi.
Sababu mama anaweza kuficha siri.
Mama anakufa na siri ya mtoto wake, hata umkate, hata umchinje, hawezi kutoa siri ya mtoto wake.
Ila ya mume,
Ya mume hata yani usiku tu asubuhi anayo, yani yuko razi hata asioshe vyombo, hata asipige kwanza hata mswaki. Akaenda kwa shoga yake, shoga yangu, kwani unafanya kazi gani sasa? Hebu njoo kwanza hapa tutete. Ashamwambia mume wangu, usiku mwenzangu hata kazi hajaiweza.
lakini angekuwa mtoto wake.
Hawezi. Ujue Freemason wana akili.
Okay. Unaweza kuwapongeza kidogo kwamba jamani, kwa mlichonipa hiki.
Nawapongeza, hongereni sana chama changu.
Saizi una enjoy maisha
Na enjoy ndo kama hivyo unavyoniona.
kwa pesa za mkopo.
Nakopa hivi, nataka nikakope nani hii hela hapa nikanunue zangu kwanza simu. Simu kubwa.
Nataka upate simu. Ulituambia unatamani hadi gari upate hali ya nyeusi, matako ya nini ya nyani sijui.
Sasa pale wameniambia nisiwe na haraka. Gari nitapata, nyumba nitapata. Ila sasa hivi nitulie kwanza. Sasa nikamwambia nitakula kula nini? Maana nishatrendisha kwamba napata hela. Wakasema we kopa kopa tu, usijali, ukija tu unawapa. Na hao watu walionikopesha hata wasijali, hawatapata hizi hela wanazonipa sijui 20,000 elfu ngapi. Na hapa dola dola.
Unawalipa.
Dola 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 dola.
Watafurahia wao wenyewe siku hiyo.
Na mimi nishawaambia nyie kaeni kwa kutulia, na kweli wameniambia Mama Hassan usijali, sisi tunakuaminia we chama kikubwa. Nikamwambia nipeni kwa mtu kama na shida na 20,000 fast tu anaingia ndani ananipa.
Una tatizo sasa.
Sasa hivi sina tatizo.
Okay, lakini tatizo watu wanaweza kuona hivyo wakaona mbona mama bado anaonekana na maisha magumu, ni kwamba bado hujapewa zile hela kwa ujumla kwamba bwana sasa anza kuzitumia.
Sasa sijapewa zile hela kwa ujumla nizitumie. Wewe unadhani ningekuwa nimepewa zile hela sasa hivi ungenikuta hapa? Aka.
Okay, hizo pesa kwa sasa unapoziona zipo kama kiasi gani?
Du. Nahisi bilioni, mabilioni.
Kwa nini? Yaani zina wingi gani kwa mle ndani?
Yaani nahisi kama 2 bilioni.
Zina wingi gani? Yaani labda wewe ukiziona kwa macho.
Nyingi. Nyingi sana.
Zinatosha kwenye mkoba hivi?
Nyingi. Nahisi labda kwenye mabegi kama mawili hivi.
Kwani zipo sehemu gani hizo pesa? Yaani zipo kwenye nini? Kwenye mezani, labda zimewekwa kitandani au?
Kwani unataka ukazichukue?
Nataka kujua hizo hela labda ambako unasema nyingi hivi.
Maana sasa wewe unataka kunichunguza alafu wewe ndio unanisababishia mimi matatizo.
Nakusababishia matatizo vipi wakati wewe mwenyewe unatoa elimu kwa watu?
Sasa unaniuliza sana vitu vya ndani ndani sana.
Ni pesa hapo.
Kwenye pesa, pesa zipo ndani.
Nataka tugawane kidogo.
Zipo ndani, lakini sasa kuzitumia sasa hivi bado. Kama unaweza kuvumilia vumilia tu, utapata.
Utanigawia mwenyewe.
Nitakupa.
Mwanao vipi naye, labda ataendelea kuwa tajiri au itakuwaje?
Sasa mimi niwe tajiri afu mtoto wangu asiwe tajiri.
Tujamuonaga kitambo kweli.
Nimemwambia mwanangu nitakununulia gari yako, utatembelea Prado. Yeye anapenda sana Prado. Nikamwambia mwanangu wala hata usijali.
Tajiri wa uzeeni huyu mama anakuja kuenjoy.
Tuna enjoy na mwanangu, tumepata shida sana. Wanasema mchumia juani ulia kivulini.
Ndio unaenda sasa kulia kivulini sasa.
Sasa hivi naenda kulia kivulini. Yaani makasino manini ya makubwa makubwa mbona yatanikoma.
Hela zipo kweli mama. Tusije tukawa tunadanganyana siku ya siku akasema jamani naomba mnichangie mwenzenu nilikopa nadaiwa afu hela zenyewe sijazipata.
Nimekwambia hivi, anayenikopesha tena naongea kwangu, anayenikopesha. Akinikopesha 20,000 mimi nampa dola.
Dola 100.
Yani wasiogope kabisa kunikopesha, wanipe pesa. Nikitaka laki watoe. Ila wameniambia tu nisikope milioni.
Kwa nini yanawekwa masharti ya kwamba usikope milioni au wanaona utahangaika sana kulipa?
So nitahangaika kulipa. Wameniambia tu nisikope zaidi ya milioni. Yaani niende kwa mtu nikachukue milioni, hapana. 30,000, 20,000. Maana mimi nimeomba hela ya kula tu. Siomba sijui hela nini, hela ya kula tu. Akaniambia basi haina shida.
Wewe waambie wakupe, haina shida. Hela zako zinatoka, yani wananiambia zinaanza kutumika siku sio nyingi.
Okay, sisi hatuna maneno mengi, labda kama una neno la ziada la kuongea.
Mimi ninachowaambia tu jamani, yani ule umaskini ndo hauna muda mrefu unaisha.
Waliokuwa wanakusema sana, waambie kwanza wale watu walikuwa wanakunyanyasa kipindi kile wewe ni maskini.
Hey, kuna watu walikuwa wananing'onga kabisa eti oh, Mama Hassan muone kikofia chake sijui nini kachoka anavaa yebo yebo. Sasa naambia kwa taarifa yenu, wale wote mlioning'onga sijui navaa yebo yebo, yani nitawakomesha. Yani nitawakomesha. Tena sasa hivi tena tu ndumba zangu zile nimezipumzika, ningewafungisha midomo.
Kimya kimya.
Yani ningewafungisha mno, wangekuwa naongea wananifahamu.
Saizi umepata pesa bwana, vipi sasa ukutane na yule mtu aliyekuwa anakunyanyasa alafu pembeni kuna matope, upo kwenye ndinga gari kali?
Namwambia kabisa sirudi matapishi.
Umrushi matope.
Yaani kwanza maji pia afu namwekea ile nyimbo sirudi matapishi.
Okay, asante.
Kachezage yani akacheza anapochezaga.
Asante sana kwa muda wako mama. Sisi tunategemea utajiri mwema bwana, sababu vitu vingine hatuvijui sana.
Karibu na wewe pia kwenye chama changu.
Hapana, mimi huko hapana.
Basi endelea na shida zako.
Sawa.